Ya Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini, sasa aulize swali lake.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Sasa naomba swali namba 328 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Mhandisi Msongwe, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran Manase Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali ipo kwenye maandalizi ya kujenga barabara ya Igawa Songwe Tunduma yenye urefu wa kilomita 218 pamoja na barabara ya mchepuo ya Mlima wa Nyoka pale Uyole hadi uwanja wa ndege wa Songwe, yani Uyole Songwe Bypass yenye urefu wa kilomita 48.9 kwa utaratibu wa EPC plus F. Hadi sasa mkandarasi amekwisha patikana na mkataba wa ujenzi utakuwa umesainiwa kabla ya mwisho wa mwezi Juni 2023. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Oran Njeza, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri haya ya serikali, lakini naomba nikupongeze we mwenyewe kwa jitihada hizi, na sasa kweli maendeleo ya Mbeya na Mbeya imetulia. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, swali langu la kwanza, je, ni lini sasa wananchi waliopisha hii barabara wataanza kulipwa fidia? Na swali la pili, Mheshimiwa Spika, kuna barabara ya kiungo muhimu cha mkoa Songwe pamoja na nchi jirani ya Malawi, barabara ya Mbalizi Shigamba. Ni lini barabara ya Mbalizi Shigamba itaanza kujengwa kwa kiwango cha lami?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema kwenye jibu la msingi kwamba barabara hii itaanza kujengwa kwa EPC plus F ili kupunguza msongamano katika jiji la Mbeya, na hii inaenda sambamba Mheshimiwa Spika na ujenzi wa barabara ya njia 4 kilomita 29 Uyole hadi Ifisi ambayo tayari mkandarasi yuko site. Sasa kuhusu fidia ni kwamba fidia itaanza kulipwa mara tutakapokuwa tumehakiki wale wananchi wote ambao walishaainishwa kwamba watalipwa kwa mpango wa sasa, kwamba kabla hatujaanza kujenga hiyo barabara tutahakikisha kwamba fidia inalipwa kwenye barabara hiyo ambayo wananchi watapisha ujenzi. Na kuhusu swala lake la pili, barabara ya Mbalizi Shigamba ambayo inakwenda mpaka Itumba Isongole mpakani na Malawi, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba sasa hivi tunakamilisha, na anafahamu Mheshimiwa mbunge, tunakamilisha kufanya usanifu wa kina na tunategemea mwaka huu tutakamilisha, na baada ya hapo sasa utaratibu ni kuijenga barabara hiyo yote kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.